Ndio maana sisi tumebezi kwenye maendeleo tu ya taifa. Sisi hatujataka kubezi kwenye maendeleo ya watu ambao wanang'ang'ania kuwarubuni wa Tanzania, umeshanielewa, ili wauone ule mkataba wa DP ni mkataba wa kihuni. Nani hapa aliwahi kuhoji au aliwahi kugundua mkataba wa standard gauge? Nani anaujua? Nani anaujua mkataba uliokuwepo kabla ya DP? Sikulikuwa kuna mtu anafanya kabla ya DP. Nani anaujua ule mkataba? Nani anaujua mkataba wa Stiegler's Gauge? Nani anaujua? Nani anaujua? Nani anaujua? Duniani kote hamna nchi duniani, ndugu zangu, hamna nchi inaonyesha mikataba mikubwa kwa watu wake duniani kote. Nitajie hivi leo Mheshimiwa Rais kwani alikuwa anashindwa? Mkaona tu ukarabati wa bandari, mambo yanaenda, mambo yanaenda, alishindwa? Si alikuwa anaweza kufanya jambo hilo? Lakini why? Ni kwa sababu ametaka kuweka vitu wazi. Na moja ya sifa ya hili, ndugu yangu, nikwambie tu, hili watu wanavutana. Kuna wale waliokuwepo hawataki, na kuna hawa wapya wanataka kutuvusha twende kwenye dunia inavyokwenda. Kwa hiyo mimi siko katika mraba huo sana wa kuliongelea, kwa sababu naona hapa kinachoongelewa vinaongelewa nini vitu ambavyo wanataka kufanya hivi. Nyie jamani, kuuza nchi mchezo? Watu wanatoka tu nchi imeuzwa. The first time walitoka walisema tumeuza bandari miaka 100. Hapo hapo wakasema nchi imeuzwa. Sasa nchi imeuzwa, alafu tena unaipa bandari miaka 100. Maana nchi ikiuzwa inamaanisha umeuza na nini? Na bandari. Hii miaka 100 inaingiaje? Yaani ni utoto tu. Yaani wewe umeuza nyumba yako, alafu anakuja mtu anasema tumepangisha miaka 100 na kati ushauza. Sasa tumuelewe nani? Kwa hiyo ndio maana sisi na Yoge tumeamua kubaki kwenye maendeleo kumsupport huyu mama. Hiyo ni vuta ni kuvute. Kuna mtu alikuwepo pale au kuna watu walikuwepo pale hawataki kutoka, na nyuma ana watu wengi, lakini mama ana focus kwenye nchi. Hivi unataka jamani, ni taasisi inayoitwa Ikulu ni taasisi kubwa mno, na bado sisi tuko nyuma sana. Si kila kitu dili. Kuna mtu tu ukiitoa karatasi hii kumtuma pale dili. Hatuwezi kwenda kwa dili. Mnasema nchi imeuzwa, imekuwa mfuko wa maharage huu. Mimi nataka tu muwaulize hawa watu. Muwaulize hawa watu, mmetuambia imekodishwa miaka 100. Alafu tena nchi imeuzwa, tumuelewe nani? Hiyo yote labda niwamalizie kwa kufunga hapa, ndugu yangu Yasini. Hiyo yote mnayoiona hiyo ni vurugu za 2025. Kuna watu hawatosheki. Ukishiba ukavimbirwa, usisubiri kupumua hadharani, nenda kalale. Sasa kuna watu wamevimbirwa bado wanataka wapumue hadharani. Haiwezekani, never, haiwezekani. Sisi jamani, twendeni tukahakikishe Mtanzania anapata elimu. Haya yote haya, ndio maana niliwahi kumuomba waziri wetu wa afya. Unajua tuna matatizo ya afya ya akili wengi sana, hata waliofanikiwa. Kuna haja ya kupita kila nyumba kupima watu. Ndio maana unaona matukio yako mengi ajabu ajabu. Rais akifanya hivi anatokeza tu mtu. Kwa hiyo ifike mahali mimi na wenzangu tumekubaliana kwenye misingi ya kuhakikisha taifa letu linasonga mbele. Na niwaombe Watanzania watoke katika mfumo wa watu walioshiba na wanajulikana, na siku za mwizi 40 wataachwa uchi hadharani hapo, wataachwa uchi siku moja. Hakuna mtu aliyeshindana na mamlaka akashinda, hakuna. Wewe umekaa miaka yako 24, mwenye nyumba kaja akasema hakutaki, anamleta mpangaji hodari ambaye anaweza akaitengeneza ile nyumba ikawa nyumba bora na kodi yetu tukapata, au sio bwana? Kwa uhakika. Wewe unang'ang'ania nini? Kwa hiyo mimi jambo hilo sitaki, yani naliona kama Watanzania wanaambukizwa maradhi ambayo sio ya kwao. Kuna mtu analalamika bandari imeuzwa, akitembea bandari imeuzwa, hajawahi kusafirisha au kuchukua kitu bandarini, hata penseli kuileta au hajawahi.
Wala ukimwambia bandari iko wapi, anaweza kuambia bandari iko nani? Sumbawanga. Hajawahi, hajui. Lakini akikabaa, tumeuzwa. Tumeuzwa, tumeuzwa. Ni kutokana na nini? Wanajazwa vitu ambavyo sio vya msingi. Wanawaza urais wa 2025. Tumwache mama afanye kazi. Haiwezekani, tumwache mama afanye kazi. Na tunaotaka kumsaidia mama twende. Hili ni basi kubwa sana. Wengine wataishia njiani, wengine wataenda. Twendeni. Sisi tumeamua kwenda na daftari la mama. Tumeamua kwenda na daftari la baba. Tumeamua. Hatujaamua kwenda kwa kulishwa. Kuna watu wazima walishakuwa na mavyeo, walishakuwa watu wakubwa sana nchi, na walipewa nafasi nchi, lakini bado wanaongwaongwa viela. Bado wanaongwaongwa viela kutukana tu. Hatuwezi kwenda. Sifa moja, ukipewa heshima hapa duniani, hakikisha heshima unailinda mpaka unakufa. Ukipewa heshima, aidha heshima amekupa Mheshimiwa Rais, aidha heshima amekupa mke wako, aidha heshima amekupa, hakikisha ile heshima unailinda mpaka unakufa. Sasa watu wengi wamepewa heshima. Wengine walipewa heshima na mzee wetu Magufuli, wengine walipewa heshima na mzee Kikwete, wengine walipewa heshima na mzee Mkapa. Sasa hivi wanaivunjwa kwa sababu hata mwenyekiti wa bodi hawajapewa. Hapa kuna vitega, yani watu tumbo, ogopa njaa. Ogopa njaa nyinyi. Njaa mwana haramu. Sasa wewe unataka kila siku ule wewe tu. Dunia imebadilika. Wale DP wapo duniani kote, ni vitu vya unafungua pale bandarini pale ovyo. Ukileta gari pale taa hamna, redio hamna, tairi hamna. Wewe unaliangalia hili ndio nilioliona kwenye website hili. Mbona mdundo hamna? Mbona taa? Sasa wale DP hatari. Wale DP ni vitu vya kubonyeza. Sasa wale watu wa ujanja ujanja wale ndio hawataki mambo hayo. Na hapa kuna watu wengine watapoteza ile mipango miji ya bandari, ndio vurugu. Kuna watu walikuwa wanakula na kushiba kwa ajili ya nini? Bandari. Kwa hiyo mimi yani sitaki hata kusikia. Na naomba Watanzania wenye akili kama mimi tuwang'onge. Hapa watu wanalilia ugali wao kwa sababu wanajua teknoloji inaingia, hamna tena ujanja ujanja. Kwa hiyo wanachotaka ni kumzofisha mama. Muone mwanamke kama huyu anapambana kusaidia elimu. Tunatakiwa tufike huko. Apambani, hawazi kingine chochote, anapambana kumsaidia Samia. Twendeni tukazindue daftari, ujumbe uwafikie.
Mimi nimalizie hapo hapo kwenye ukiachilia mbali kampeni ya daftari la mama, tunakumbuka kuwa na kampeni ya kiatu. Vipi ile itakuwa imeisha?
Kwa hiyo madaftari yetu ni hawa. Niwashukuru tena Yoge kwa jambo hili, ni kubwa sana sana kujali elimu katika taifa hili. Kwa hiyo madaftari yetu ni haya hapa,
Huku huku, aha.
daftari la baba na daftari la mama. Sisi wote ni ndugu. Haya ndio mambo ya msingi. Cheni na longolongo. Kwa hiyo hapa
Na huku kidogo.
ukifungua ndani unakuta la mwandiko Hilo hapo la hesabu, hili la mwandiko. Nia ni elimu. Elimu kwanza, haya mengine yote ni kukosa afya ya akili tu. Kukosa afya ya akili.
Sasa tuko sawa?
Mzigo huu hapa ndio kila kitu. Haya basi, na wengine waje wapige picha. Nadhani tungesimama hapa tumeshika hizi.
Pita chini kama una picha.
Mmoja achukue daftari moja moja. Mzigo huu na tunao wa kutosha. Bado una peji 200. Peji zote una peji 200. Kila daftari itakuwa na peji 200. Yote zina peji 200. Kwa hiyo unaona jinsi gani tumejipanga. Sisi na Yoge tumejipanga. Kwa hiyo hapa ikiingia na viatu balaa. Ukienda kule unagawa viatu, unatoa na daftari. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kwenda site. Sasa vizuri twende tukapiga sasa picha hapa. Na baadhi ya madaftari tutawapa wadau. Tukapigia hapo. Tusimame juu.
Nani? Nimeimisi mwanangu, umejuaje?
Haya. Unadhani wote tukinyosha hapa mbele. Leta na la baba moja. Ni vizuri wote tukashika la baba na la haya. Hapa si sawa jamani?
Ukiongea unasikika.
Nasikia.
Nishaenda. Endelea. Nikopie.
Shukrani sana. Nawashukuru sana.
Karatasi mimi nimemaliza baba.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Yajayo yanafurahisha.